Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa tupeane nasaha sote, na nasaha hii iende kwa kila mtu ambaye kwamba yuko kwenye mgongo wa ardhi. Mwanadamu kinachohitajika kwake katika maisha yake ni awe kiumbe ambacho kwamba kitakachopendeza katika jamii. Nikisema hivi, kuna bwana mmoja ambaye ni mwenye hikma alisema, ikiwa hutoweza kuacha athari ambayo ni njema katika nyoyo za wanadamu, basi usiwe ni mtu mwenye kupanda maumivu katika nyoyo za binadamu. Bimaana yanayohitajika kwako ni uwe na athari njema katika nyoyo za binadamu. Unapokosekanika wawe wanakutafuta, wanakutamani, wanafikiria watakutoa wapi kwa yale mema ambayo kwamba unaowatendea na zile tabasumata ambazo kwamba unazowapa. Kinyume cha hapo ni kwamba usiweke maumivu katika nyoyo zao. Unapoondoka huwa wanakuombea dua, mwana kuenda usirudi tena. Unapoondoka wanasema tumepumua kwa kuwa kiumbe fulani hayuko katika mzunguko wetu wa maisha. Kwa hivyo nasaha ambayo tungependa kutoa, kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akipendwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na sababu kubwa aliacha athari katika nyoyo za viumbe wa Mungu, na athari zile zikawa zinafanya kazi, akawa anapendwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ni nasaha ambayo kwamba tungependa tupeane, ikiwa hutoweza kuacha athari njema katika nyoyo, basi usipande maumivu katika nyoyo za watu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila.